Ah, vizuri. Unataka kufanya nini? What do you want to do? Unataka kufanya nini? Yes.
Kutaka, to want.
Ndio.
Unataka kufanya nini? What do you want to do?
Ndio.
Ninataka kujifunza Kiswahili.
Ndio.
Ninataka kuenda Tanzania.
Ndio.
Ninataka kula chakula baada ya kupika.
Ndio.
Ninataka kuandika kitabu. Ninataka kuenda kazini. Ninataka kusugua meno yangu. Ninataka kuenda soko. Ninataka kusoma Kiswahili.
Ndio.
Ninahitaji kujifunza Kiswahili kwa muda gani?
Mm-hmm. So this one is unataka. Unataka, what do you want to do? Vizuri. We can go to the next one.
Unahitaji kufanya nini? Kuhitaji, to need. Ninahitaji kwenda.
Mhm.
Ninahitaji kulala. Ninahitaji kupumzika.
Yeah. So, ndio.
Ninahitaji kucheza mpira.
Vizuri. So I can ask you, Lorena, unahitaji kufanya nini, Lorena?
Ninahitaji kusugua meno yangu.
Ndio. Unahitaji kufanya nini tena? Again, what do you want to do again?
Ninahitaji kuenda kazini.
Yeah, kwenda kazini, kwenda sokoni. Very good. So we can look at now in our next lesson, we want to look at review of tenses. Eh?
Yeah.
Review of tenses. So we can just do the first one. Eh? Demonstrative pronouns in the Nana class. Swahili nouns are grouped into different groups according to their characteristics. This classification affects almost all aspects of Swahili grammar. The Nana class includes Swahili nouns that don't have plurals. They remain the same in singular and plural forms. The table below shows demonstratives for the class. So unaweza soma?
Hii ni kalamu.
Ndio,
Hizi ni kalamu.
ndio,
Hiyo ni kalamu.
ndio,
Hizo ni kalamu.
ndio.
Ile ni kalamu. Zile ni kalamu.
Vizuri. Note it is important to know that not all the nouns will use the above demonstratives. So here you can see it doesn't change. Kalamu, kalamu is the same, eh?
Yeah.
Okay, then we have different demonstratives depending on the Swahili noun classes. Another class is mua. In this is made of the animate things. Demonstrative for mua, you can read.
Huyu ni mwanafunzi. Hawa ni wanafunzi.
Ndio.
Huyo ni mwanafunzi. Hao ni wanafunzi. Yule ni mwanafunzi. Wale ni wanafunzi.
Ah, vizuri. So those are demonstratives for mua. And you can see karibu is near, mbali kidogo, a little far, very far, mbali sana. Then we have huyu this, huyo that, also that yule, and plurals. Hawa these, hao those, wale those. So do you have any question, Lorena?
Mm-mm, sina swali.
Kwa hivyo uko sawa kabisa, umeelewa.
Ndio, nimeelewa.